Kuna wakati utafika naenda kushtaki kwenye vyombo vya dola. Manake unavyonifuatilia sijui mipango yako ni nini.
Nina mpango thabiti na wewe. Hivi Mkane, utaendelea mpaka lini kuvumilia hizi dharau unazokuonyeshia kakaako?
Mbogo mimi ni kakaangu. Vilevile hii ni biashara yetu. Kwa hiyo najivunia sana kwa muuza mkaa.
Utaendelea kuuza mkaa mpaka lini, Mkane? Mi kuna hela nazikusanya ili niweze kufungulia duka la nguo ili uweze kuepukana na hizi dharau unazokuletea kakaako. Nakuonea huruma na nakupenda sana, ndio kwa maana nafanya yote haya.
Keti, mimi sikupendi na sijawahi fikiria kukupenda. Yaani hata kama ikitokea tumebakia wawili kwenye hii dunia, mimi na wewe, sitokupenda. Sina hisia na wewe kabisa.
Sawa sawa, nimekuletea pesa hizi ili uweze kubadilisha mavazi.
Pesa yako naipotelee mbali. Mimi sio mwanaume mdangaji. Mimi ni mwanaume shupavu, na wala sio kama hao walamba lipsi. Ni bora pesa yako kawape yatima na wajane, ili mradi utoe sadaka upate baraka kwa Mungu wako.
Maneno yako nimeanza kuyazoea, kwao na yaniumizi tena, kwa sababu nakupenda, na hii yote nayafanya kwa sababu yako wewe, na hizi pesa nimezitafuta ni kwa sababu yako wewe na sio mtu mwingine.
Sijui mapenzi vita ama mapenzi ubondia, limenikuta gharika, maumivu makali numia, naishi mwili unaisha, mbona imeziba njia, uchungu nguruwe pita, mkuki usije ukaingia. Amenishika akili mapenzi, ona yameniadhiri mapenzi, mwezio nili.